Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wake Pastor Stephen Kivuva, ambapo ninaamini ya kwamba mpenzi mtazamaji utaweza kubarikiwa vilivyo. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji, ni asubuhi nyingine njema ambayo Mungu ameturausha asubuhi na ameweza kuwa pamoja nasi ili kwamba tukaweze eneza injili pamoja. Basi mpenzi mtazamaji, tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa na kipindi cha Manyunyu ya Baraka, na ni tumaini langu kwamba neno la Mungu lazidi kuenda mbele. Na kabla hatujalipokea neno la Mungu hii asubuhi, ningependa tukapate kuomba. Ee Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na kushukuru. Nasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Wewe ndiwe Mungu, wewe ndiye Baba ndani ya maisha yetu. Na ninakushukuru Yesu ni kwa ajili ya ulinzi wako Bwana Mfalme ambao umekuwa pamoja nasi. Na kwa Bwana ukazidi kusaidia mtazamaji wetu Bwana Mfalme, na ili kwamba akaweze kuona baraka zako na ukuu wako ndani ya maisha yake. Naomba Bwana Mfalme ukatusaidie na kutulinde, na nguvu zako zikaandamane nasi hadi hiyo mwisho. Katika jina la Yesu aliye mwamba na mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi wa 62. Zaburi wa 62 mlango ni ule wa kwanza, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Zaburi nimetangulia kusema ni Zaburi, mlango ni ule wa Zaburi wa 62 mlango ni ule wa kwanza. Nafsi yangu ya mgoja Mungu peke yake, kwa kimya wokovu wangu utoka kwake. Mpenzi mtazamaji, Zaburi hii ni zaburi ambayo iliweza kuandikwa ili kwamba ikaweze kutufunza kumngoja Mungu kwa kimya na kwa yale mambo yote ambayo tumekutana nayo na changamoto zote za maisha ambazo tumekumbana nazo huu mwaka. Kwa sababu katika maisha yetu, kutembea hapa ulimwenguni, mwanadamu kukutana na changamoto za aina mbalimbali, na mwanadamu kukutana na mambo ambayo yanaweza kumkosesha hata usingizi, na hata yanaweza kumfanya alegee katika kumngoja Mungu. Je, ni mambo gani ambayo yanaweza kukosa kumngoja Mungu? Na kuna mambo ambayo yanaweza kutufanya tuache mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na jambo la kwanza ni mahangaiko. Mahangaiko ya dunia hii yanaweza kutufanya tuache kumngojea Mungu kwa kimya. Tunahitaji kujua ya kwamba katika mambo yote ambayo tuko nayo katika nafsi zetu tuweze kujiweka tayari kumngoja Mungu. Mwanadamu anamngojea Mungu kwa mapito ambayo anapita, kwa mambo magumu ambayo yako mbele zake, na anajiweka tayari kumngoja Mungu, kwa sababu unapongojea mwanadamu atakuacha. Usiwahi ngoja mwanadamu, kwa sababu ungoja mwanadamu akatakupoteza na utapotea njia. Mpenzi mtazamaji, utapoteza malengo ya maisha yako. Wahitaji kumngoja Mungu, na ndiyo sababu mwandishi akasema, nafsi yangu ya mngoja Mungu kwa kimya tu, kwa sababu najua kwamba Mungu atafika katika maisha yangu. Yale mambo ambayo umeyaweka katika maisha yako, yale mambo ambayo unayaona ni kama hayasongi ndani ya maisha yako, Mungu yu tayari Uyalete katika mkononi mwako, ili kwamba ukaweze kujifunza kumngoja Mungu ndani ya maisha yako. Mngoje Mungu katika matatizo yako. Pengine yale yote ambayo umepitia, pengine yale yote ambayo umeyaona yakiwa hayaendi vizuri, mimi langu ni kukujulisha umngoje Mungu, na unapokaribia kwenda kuvuka mwaka, umngojee Mungu kwa imani na umwambie Mungu, nataka kukungoja wewe nikiwa ndani yako, nikiwa tumaini langu, tumaini kutoka kwako, ya kwamba nitakungojea hata kama shida zinanisonga namna gani, hata kama tatizo yananisonga namna gani, hata kama ugonjwa umenisumbua kiasi gani, sitaweza potea, sitaweza potezwa, sitaweza enda kwa waganga na wachawi au hata kusaidia, mpenzi mtazamaji. Lakini nafsi yako ikamngojee Mungu, nafsi yako ikamngojee Bwana, nafsi yako ikajiweke tayari kuweza kumngoja Mungu. Na mwaka huo ndio kuvuka, ukamwite Mungu kama vile ulikuwa unamuita tu kila wakati. Ukamwite Mungu, umwambie he Bwana, kwa sababu hiyo jana tulisema kwamba Yesu alikuja kwa wote. Umwambie sasa nafsi yako ni kumngoja Bwana hata endapo kuvuka mwaka, umwambie Mungu na kuhitaji, ili kwamba ukanishikilie, ili kwamba nikaweze kuona mkono wako katika maisha yangu, na ninaamini ya kwamba yeye ni Mungu ambaye anatutia nguvu na ataweza kutusaidia, ili kwamba katika safari hii tunapoendelea tukamgoje Mungu kwa uaminifu, tukamgoje Mungu kwa yale yote ambayo amefanya ama amefanya, tukamgoje Mungu tukielewa ya kwamba yeye ni Mungu hawezi choka. Tunapomngojea yeye hutufikia, na anapotufikia mambo yetu yanaenda vizuri. Bwana Yesu na asifiwe. Wacha kuhangaika, wacha na mahangaiko. Jambo lingine ambalo aweza kufanya mtu asimngojee Mungu ni haraka ya kufanya mambo, haraka ya kutekeleza mambo. Unataka kutekeleza mambo haraka haraka, na hii ndio shida ambayo iko hata na wanarika wetu, wanataka ufanisi wa haraka, na ndio sababu wengi wanatumbukia kwenye shida, wanatafuta magumu na wanajiweka katika misingi ambayo haiwezi kuwasaidia. Wengine wanataka mambo ya haraka, wengine wanataka utajiri wa haraka. Tembea pole pole, mgoje Mungu. Haraka ya kwenda wapi? Mngoje Mungu. Nawe Mungu, kwa sababu ile baraka zako, ile baraka yako inaweza kuwa Mungu anashikilia ili kwamba ukomae, ili kwamba uwe na ukomavu wa akili, ili kwamba akikupatia uweze kuitunza na uweze kutembea nayo vizuri. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana akuongoze na akufunze kumngojea kwa yale yote ambayo umeweka mikononi mwako, matamanio yako na yale yote ambayo umeyaweka mikononi yake Mwenyezi Mungu yaweze kuwa ya kumngojea Mungu. Uyaweke, pengine umeandika yale yote ambayo unataka Mungu akufanyie. Mngojee Mungu kwa imani. Unaweza kusema, mchungaji, nimekaa sana, unazidi kuniambia ningoje Mungu. Hey, ongojea Bwana, ngojea Mungu na umwambie Mungu, najua kwamba wewe ni mwaminifu, na wakati wako ukifika, hakika nitaona baraka zako na nitaona nguvu zako ndani ya maisha yangu. Bwana akubariki, Bwana akuongoze na akuneemishe, na uweze kuwa na nguvu ya kumngoja Mungu wakati wote. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa ajili ya ujumbe wako Bwana, ya kwamba tujifunze kila wakati kukungoja wewe ili kwamba ukaweze kututendea mema. Bwana ni asante kwa ajili ya mtazamaji yule ambaye amekuwa na uvumilivu wa kukungojea Bwana. Msaidie Bwana aendapo kukamilisha mwaka huu akaweze kukuona ukiwa mwaminifu, na kwa sababu wewe ni mwaminifu wakati wote, ninaombea mtazamaji wetu ili kwamba Bwana ukabariki na ukamuongoze yule ambaye amekata tamaa.
Zidi kumpatia nguvu akaweze kungojea wewe, kwa sababu wewe ni Bwana. Uwe pamoja nasi na ukatulinde na ukatusaidie ili kwamba tukaweze kujifunza kukungojea kila wakati. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba pamoja na kuamini. Amina. Bwana akubariki na Bwana akuongoze hadi hiyo kesho majaliwa tukutane papa hapa kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, na huwe na wakati mwema na neno litaendelea. Amina.
Nafsi yako iendelee na kumngojea Bwana Yesu, ama iendelee na kumngojea Yawe Mungu wetu. Bado tunamngojea. Wewe unapoendelea na kumngojea, unamngojea ukiwa umekaa namna gani? Unamngojea ukiwa maisha yako yako katika hali gani? Uliweza kumwacha ama bado uko katika hii safari ya kumngojea ili akaweze kurudi na kuchukua watoto wake? Utakuwa mmoja wao ama utakuwa upande gani? Roho yako ama nafsi yako iendelee na kumngojea Yawe, hata hali ikikuwa namna gani, hali isije ikafika mahali ikaweza kukutenganisha na uwepo wake Mwenyezi Mungu ama na upendo wake Mwenyezi Mungu, bali roho yako iendelee na kumngojea Yawe, kukiwa hata kuko namna gani, hata kama ni kungumu, hata kama utapatana na changamoto za aina fulani, hata kama zitakuwa ni zile kali namna gani, roho yako iendelee na kumngojea Yawe, maana huyo ni Mungu ambaye anatujali, huyo ni Mungu ambaye anatupenda kama watoto wake na hawezi akatuachilia kamwe. Tunapoendelea na kungojea mwaka ukaweze kuisha, nafsi zetu ziendelee na kumngojea Yawe, maana anatujali. Ninajua umeweza kuamka kama tu wengine wanaendelea tu na kupumzika. Ninajua wengi wako tu nyumbani, wengine sio ati ni ule wakati ulikuwa unaamka ukienda katika kazi. Najua wengi wamepumzika tu, wanasema ni msimu tu wa kuendelea na kusherehekea, maana tuliweza kumaliza sikukuu ama kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Sasa tunangojea hiyo siku ya Jumapili ili tukaweze kusherehekea mwaka mpya wa 2023. Unapoendelea na kupumzika, roho yako iendelee na kumngojea Yawe. Na kutakia siku njema, siku ya baraka, na Mwenyezi Mungu akaweze kukutangulia katika kila jambo na akaweze kukubariki. Bye bye.